Na mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, leo hii niko Msongola ambapo leo hii tumetembelea wanafamilia ambao wanatoa huduma ya elimu kwa watoto katika eneo hili la Msongola. Pembeni yangu niko na wazazi wangu, naweza nikaita ni wazazi kwa sababu kiumri naona kama ni wazazi wangu. Wao wenyewe watajitambulisha ni akina nani na hapa Msongola wanatoa huduma gani? Baba karibu, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Ndio, karibu sana na hii ni MuPhilip Media. Tunataka kujua wewe ni nani, watu wakujue. Na hapa Msongola mnafanya shughuli gani?
Asante. Mimi naitwa Daktari Michael Mawondo. Mimi ni meneja katika hii shule ya CACEJES, shule ya msingi Pre and Primary School. Sisi tunatoa huduma ya kulea watoto kwa maana kwamba ni shule ya msingi. Tunafundisha shule ya msingi kwa Kiingereza. Mitaala yetu sisi ni ya lugha ya Kiingereza na watoto wetu sisi tunachukua wa imani zote, Waislamu na Wakristo. Lakini sisi wenyewe kimsingi ni Wakristo. Mimi ni Mkristo Katoliki. Ndio, na hapa ni mama. Ndio.
Naam, na pembeni hapa namuona mama. Mama, tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Naam, hongereni sana kwa kazi hii ya kutoa huduma kwa jamii, hususan watoto wote bila kubagua dini zao. Pengine watazamaji wangependa ujitambulishe, jina lako ni nani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa majina naitwa Grace Josia K Mawondo, ambaye ni mmiliki wa shule ya CACEJES Pre and Primary School, na tunatoa huduma mbalimbali katika hii shule. Watoto tunawalea kiroho pia na kimwili, na pia hapa shuleni huwa tuna huduma za kiroho na kimwili. Jumatano huwa tunakuwa na ibada, Waislamu na wao wanakuwa na mwalimu wao, na Wakristo pia wanakuwa na mwalimu wao. Tumeona kwamba watoto tuwalee katika misingi ile ya kumpendeza Mungu, tusiangalie dini tu. Na kwa siku ya leo ndio maana tuko hapa kwa kumshukuru Mungu kwa matendo mema ambayo ametutendea mwaka jana.
Naam. Hongereni sana kwa utume huo. Naam, mtazamaji wa MuPhilip Media, hawa ni wazazi wetu na huyu ndio mmiliki wa shule hii ambayo inaonekana hapa kidogo, mtazamaji aweze kuiona, inaitwa CACEJES ambayo inahudumia watoto mbalimbali ambao wako eneo hili la Msongola. Naam, tumetembea zaidi ya kilomita kadhaa kuja katika eneo hili ambapo leo kuna sherehe ya familia hii ya shule hii ambapo wanawapongeza baadhi ya wanafunzi waliofanya vizuri wa darasa la 7 kwa mwaka 2022. Wazazi wangu, naomba mrudi, tuendelee na mazungumzo yetu. Pengine nini kiliwasukuma hasa mpaka mkaamua kufungua huduma hii ya shule kwa watoto wa eneo hili la Msongola?
Asante. Ni kwamba sisi wenyewe ni walimu, mimi ni mwalimu na mama hapa ni mwalimu. Sasa tukaona wote kukaa kwenye ajira hizi, hapana, hebu tu mmoja atoke afungue aanzishe mradi kama wa shule, afu mwingine amsaidie amsupport wakati bado yuko kwenye ajira, ili tuweze kusukuma ili gurudumu. Najua elimu hapa kwetu tuna Kiswahili medium, kwa sehemu kubwa ni Kiswahili medium. Sasa sisi tukaona watoto wetu wanapotoka nje ya nchi tu wanapata shida sana. Sasa ni afadhali sisi tuanze msingi, kwa sababu kila kitu ni msingi. Nyumba unajenga tofali likiwa nzuri na msingi mzuri, ndio nyumba inakuwa imara. Sasa tukaona ngoja tuanze toka chini, toka chekechea, kindergarten kwa lugha ya Kiingereza, shule ya msingi kwa lugha ya Kiingereza na kuendelea. Na tunashukuru Mungu, walau sasa hivi ni mwaka wa 5 toka tusajiliwe rasmi. Tarehe kama hii leo 26 mwezi wa kwanza mwaka 2018 tulipata usajili rasmi. Kwa hiyo tunaendelea kuendesha hii shule kwa madhehebu yote, lakini kwa watoto wa Kitanzania, kwa mitaala ya Kitanzania kwa lugha ya Kiingereza. Kwa hiyo sababu zingine ni watu wa imani, tukaona kwamba malezi kwa watoto wetu sasa ni kidogo haendi vizuri. Sasa sisi tunafundisha malezi ya kimwili na kiroho pia. Kwa hiyo tumevutwa kwa sababu ya hilo imani zetu, basi tumeamua kuanzisha.
Naam, ningependa kuwapongeza sana. Mama, najua wewe ni mmiliki na kitaaluma ni mwalimu. Ilikuwa vigumu kiasi gani wewe kuacha kuajiliwa hadi kuja kufungua huduma hii kwa jamii hii ambayo hivi sasa inafurahi tunaiona?
Ni kweli awali niliona ni ngumu sana, nilipokaa mwaka wa kwanza wa pili nitamani tena nikaombe kazi nirudi serikalini nikafanya kazi kuliko kujiajiri. Kunakuwa na changamoto nyingi, lakini kama Mungu amekuwekea kitu huwezi ukakikimbia.
Bora. Unapambana na hizo changamoto, alafu unasonga mbele. Kikubwa tu ni kumkabidhi Mwenyezi Mungu kwa kila jambo, maana Mungu ndo anayeweza kila kitu. Sisi wanadamu tunatamani kila kitu tukipate, lakini Mwenyezi Mungu anatuwekea ile mipaka kwamba wewe uwezo wako ni hapa, itabidi utii amri ya Mungu.
Amina. Pengine watazamaji wangependa kujua pia jambo kubwa sana. Wanawaona nyinyi wawili hapa, lakini wanaweza kufikiri labda huyu ni nani au nani, kumbe inawezekana ni baba na mama. Pengine labda utambuliko kwamba huyu ndo mmeo na wewe ndo mama wa nyumba na namna ya familia yenu mnavyoishi. Karibu.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Huyu ndo aliyenichanganya, ndo aliyenichukua kwa baba yangu mzazi.
Makofi tafadhali.
Kwa hiyo hata nikitembea nikilinga ninasema nina mume, mume wangu ndo huyu. Japo wengine wanasema kwamba sina watoto, sina mume. Nina watoto 6 na mume wangu ndo huyu. Katoto ketu kengine ndo kanasoma hapa, anaitwa Michael, yuko darasa la 3.
Hongereni sana. Hongereni sana. Bila shaka mtazamaji wa MuPhilip Media, hawa ni mke na mume na wanaendesha huduma hii hapa kwa ajili ya watoto wa Msongola.
Asante sana.
Lakini huyu ni mmiliki wa shule, ni mke wa baba yetu hapa, na huyu ni mkurugenzi wa shule. Kitaaluma hawa ni walimu, waliacha kuajiliwa wakaja kutengeneza kwa ajili ya kutoa huduma kwa watoto wa Msongola. Ni Wakristo Wakatoliki wanaosimama vema katika imani yao. Je, wewe ni mzazi unahitaji mwanao apate malezi mazuri? Mlete hapa aweze kupata elimu murwa kabisa. Mimi ni Filipo Josephat Kizale, na kualika sana mpendwa mtazamaji wa MuPhilip Media, uweze kumleta mwanao katika shule hii ambapo mama huyu na baba huyu wakiwa na malezi ya Kikristo wanawalea watoto wote wa Kiislamu na wa Kikristo bila ubaguzi wowote. Na kwa sababu hiyo Mungu ni mmoja na sisi sote tunawalea watoto wote kwa moyo mmoja.
Amina.
Wazee wangu, mimi nawashukuru sana.
Asante.
Mbarikiwe sana kwa huduma mnayotoa.
Amina.
Labda neno la mwisho baba, unaweza kuambia nini watazamaji? Ugeukie watazamaji pale uweze kuongea nao.
Labda mimi napenda tu kuwakaribisha kwenye shule hii ya msingi ya CACEJES, na niseme tu kwamba katika utoaji wa elimu hii ya shule uchagua kitu bora. CACEJES ni shule ambayo iko bora na hata matokeo yetu yako bora sana. Na sisi huwa hatukaririshi watoto. Watoto wanajitegemea, na akitoka hapa anakuwa ni mtu ambaye anajielewa anachofanya. Kwa hiyo tunamfundisha toka mwanzo namna gani ya kuishi na namna gani ya mazingira yake yale, kukabili mazingira, na namna gani ya kusoma na kufanya pia marejeo kwenye maktaba yao. Kwa hiyo sisi tunafundisha kile kitu ambacho sisi tunakijua na tunakiamini, kwa sababu tumebobea kwenye masuala ya elimu. Kwa hiyo karibu sana, watakuwa hawajakosea kumleta mtoto CACEJES. Njoo CACEJES upate elimu bora.
Asante sana baba. Nadhani wamekuelewa wazazi, walezi. Ni miongoni mwa shule nzuri hapa Msongola kwa kweli. Nimeona watoto wakiwa wanafurahia, kuna bembea nzuri, kuna mazingira mazuri, hata madarasa yenyewe nimeingia mle kuangalia. Hakika wamejitahidi, hongereni sana. Mama, neno kama mmiliki wa shule, neno lako kwa wazazi na walezi juu ya shule yako hii ambayo wewe mwenyewe umeiasisi na hivi sasa ni tunda la wanamsongola.
Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kwa kweli watazamaji, karibuni CACEJES Pre and Primary School. Mtuletee watoto wapate elimu iliyo bora, pia wapate malezi yaliyo bora. Kama meneja alivyozungumza hapa, sisi hatukaririshi, sisi tunafundisha ili mtoto aelewe, hata akitoka hapa akawe ni balozi mwema na kuitangaza taifa letu. Kama slogan yetu ya shule moto inasema education, what can I say?
Leader, good leader.
We are looking the good leader in communities. Without education, you cannot get a good leader in communities.
Of course.
So we are looking for the good leader in communities as our motto and vision for our school. We are building the good leaders in community. So parents, you are warmly welcome to join us, and our school fee is very fair. Unaweza ukalipa kidogo kidogo au kwa awamu 3 au kwa mara moja kulingana na uwezo wako. Tunapokea wazazi wa aina zote, uwe mama ntilie, mfanya biashara mkubwa, mtu uko serikalini, umejiajiri mwenyewe, we njoo CACEJES, utajisikia uhuru huru kabisa. Karibuni sana wa madhehebu wote. Tunapokea pia na wapagani, maana msije mkasikia kwamba ile shule inapokea tu Wakatoliki na wale Waislamu. Tunapokea Wakristo wote na Waislamu pia na wapagani. Kuna wengine hawana dini pia tunawapokea. Anapofika hapa tunamuuliza, na mzazi tunamuuliza, mtoto tunamuweka kwenye ile misingi ya kumpendeza Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo karibuni sana CACEJES Pre and Primary School, mjiunge nasi, mjisikie uhuru kabisa. Karibuni sana.
Asante sana mama. Labda mwishoni kabisa ujitambulishe sasa jina lako. Watazamaji wangependa kujua jina lako na pengine labda mawasiliano ya simu ungeyataja hapo, ingekuwa ni vema sana. Na mwisho pia tutapata baba atajitambulisha naye jina lake. Karibu.
Mi naitwa Chris Jesie K Mawondo, ni mkurugenzi wa shule ya CACEJES Pre and Primary School. Pia mi ni mwalimu, huwa mi ni mwalimu kilaka, kila darasa naingia. Hata hili darasa la saba limetuletea maajabu, pia niliingia kutafuta maarifa ili watoto wetu waweze kutoboa, wasiende huko wakatuaibisha. Kwa hiyo wametuletea kitu, ndio maana tuko hapa, tupo kwa ajili ya kumbukumbu ya kutimiza miaka 5 tangu tusajiliwe, na pia tuko kwenye furaha ya watoto wetu kufaulu vizuri na kupangiwa shule za sekondari, na wote wamesha ripoti mashuleni. Kwa hiyo ni furaha yetu, na hapa ni kuwazawadia kwa sababu tuliwaahidi kwamba chochote kitakachopatikana tutakuja kuwakabidhi siku ya CACEJES Family Day. Na baadhi yao wapo hapa wanafunzi wetu, wengine wameenda mbali. Kwa hiyo zawadi zao watapokea wazazi wao kwa niaba yao, wakirudi watapewa zawadi zao. Maana zawadi ni zawadi, hata kikiwa kidogo, ili wakaweke kumbukumbu kwenye maisha yao.
Nakushukuru sana mama, hongera sana.
Namba yangu ni 0655 01 03 77, 0655 01 03 77.
Ndio.
Karibuni sana CACEJES Pre and Primary School iliyopo Msongola Yange Yange.
Naam, bila shaka watazamaji mama wamekusikia na sasa wataleta watoto wao kwa spidi katika shule hii ya CACEJES Pre and Primary School. Baba, watazamaji wangependa kukujua jina lako.
Sawa.
Ndio.
Na jina langu ni daktari, sio wa kutibu watu, hapana, daktari kwa vitabu. Kwa hiyo ni Daktari Michael Mawondo. Namba yangu ya simu ni sisahau 0754 574 533 au nyingine 0718 80 6108, 0718 80 6108. Mimi ni meneja wa shule hii ya CACEJES Pre and Primary School ambayo inafanya vizuri kila mwaka. Kwa mfano mwaka huu tumekuwa wa kwanza kwenye kata yetu na pia hata kiwilaya tumeongoza, tumekuwa namba nzuri sana. Kwa hiyo ni shule ndogo inaonekana, lakini ina eneo kubwa na malezi ni msingi wake uko bora sana. Karibuni CACEJES, karibuni mlete watoto wenu CACEJES. Tuna uhakika sisi tunalea watoto ni pengine ni zaidi ya yule msichana wa nyumbani anayekusaidia watoto wako, kwa sababu sisi tunashiriki malezi toka na tunatoa chakula cha mchana na pia chakula cha muda wa saa 4 ile chai tunatoa. Kwa hiyo na usafiri unapatikana kama hivyo, unaona gari yetu moja hapo hiyo, lakini nyingine pia zipo zinaendelea kupeleka watoto sehemu. Kwa hiyo karibuni sana.
Naam, asante sana. Pengine watazamaji wangependa kujua kuna hapo watoto wanalala bweni au kuna?
Ya shule yetu sisi ni ya day to day, lakini tunategemea mwaka huu Mungu akipenda tutakuwa na boarding, ila ni day and boarding. Sasa kwa safari hii tumeanza kama day kwa sababu ya kupata uzoefu basi na changamoto, kujua changamoto zikoje, isipokuwa tuna special arrangement kwa darasa la mitihani. Kuna mahali pia tuna nyumba yetu hapo sio mbali Kisewe, ambapo ni bweni. Kwa hiyo anaweza kuwa tunaweka kule, jioni tunaleta kwa magari yetu hapa na asubuhi.
Lakini kwa hapa ni day day.
Nakushukuru sana mzee kwa meneja wa shule hii ya CACEJES Pre and Primary School kwa maelezo mazuri sana sana. Naam, mpendwa mtazamaji wa MuPhilip, hii ndio shule yenyewe ya CACEJES Pre and Primary School. Kama unavyoweza kuona ni shule ambayo imefanya vizuri sana kwa matokeo ya darasa la saba kwa mwaka 2022, ambapo leo hii watawapongeza vijana ambao wamefanya vema katika mtihani huo wa mwaka 2022 na tayari wameshafika katika eneo hili ambapo inafanyika sherehe ya CACEJES Family. Naam, kama unavyoona shule hii pia imesajiliwa kwa namba hizo, reg number EA and EM 17538. Imesajiliwa vizuri sana na iko kwenye eneo zuri na kubwa kabisa katika eneo hili la Msongola ambapo vijana wengi wanapata elimu na mazingira hapa kwa kweli ni mazuri sana. Kuna matunda hapa, maembe, watoto wanajisevia tu maembe mazuri kabisa. Lakini bila kusahau mawasiliano ya shule hii unaweza ukayapata ni kama haya unayoyaona hapa mbele, ambapo mawasiliano yao unaweza ukawapigia kwa simu namba ambazo hizo unaziona hapo. Mpendwa mtazamaji, karibu sana katika shule hii uweze kumleta mwanao. Hakika hapa kuna Wakristo Wakatoliki, Mungu amewapa karama ya kulea na kufundisha watoto wa shule ya awali na msingi. Hakika kitu hiki ni kitu bora sana. Kama unavyozidi kuona hili ni gari la shule. Ni miongoni mwa magari mazuri ya shule ambayo yanatumika kusafirisha watoto wa shule hii. Nadhani kama unavyoona hapo, ukigeuka pia upande huu pia wanaonesha usajili wa shule hii, mawasiliano na kila kitu. Hongera sana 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 kwa familia hii kwa kuhakikisha kwamba wamepewa kipaji cha elimu na wamesoma na sasa wanataka kurithisha kwa wananchi. Manake wananchi wa Msongola wanalisishwa kile ambacho wazazi hawa wamejaliwa na Mwenyezi Mungu, wamesoma, sasa wanawalisisha watoto wao. Mimi ni Filipo Josephat na hii ni MuPhilip Media. Tunakushukuru sana wewe mtazamaji, na ni wakati wako sasa wa kumleta mwanao eneo hili aweze kupata elimu. Usafiri upo, kila kitu kipo na ada ni nafuu sana kama alivyosema mmiliki wa shule hii kwamba ada ni nafuu sana na inawajali watu wote, mama ntilie, wafanyabiashara, waajiliwa serikalini, waajiliwa binafsi, wafanyabiashara wa aina yoyote ile. Kwa hiyo karibu sana umlete mtoto wako na umlisishe imani pamoja na elimu hapa CACEJES Pre and Primary School. Karibu sana mpendwa mtazamaji, kwa leo sina la ziada na tumsifu Yesu Kristo.